Abiku mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athman. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo, kama tujuavyo, ni Disemba mosi mwaka wa 2023. Ni siku ambayo Kenya kama taifa inajiunga na mataifa mengine kote ulimwenguni kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, na ndio maana tuko katika mandhari haya kutaka tu kujua kwa nini siku ya leo na kwa nini watu wapime na mambo kama hayo. Lakini kama kawaida, siko peke yangu, niko na mtu ambaye ataweza kutusaidia kuhusiana na siku ya leo, kwa sababu tunajua ni kuhamasishana na kujua mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa virusi vya ukimwi. Kwa hivyo ungana nami hadi tamati. Naam, habari yako?
Salama kabisa.
Nafurahi kukuona. Kwa niaba ya mtazamaji utajitambulisha.
Kwa majina naitwa Edwin Njore Irungu. Mimi ni afisa wa zahanati na tunadili na mambo ya HIV and AIDS prevention, treatment na hali kadhalika vitu kama hivyo vinavyohusiana na maradhi ya ukimwi.
Afisa, kama nitakuuliza tu, kwa nini unajua kuna watu wengi wanasema kwamba siku hizi ukimwi si kitu cha muhimu. Hebu tufafanulie kuhusiana na hili swala zima ama janga zima la virusi vya ukimwi, afisa.
Hakika huwezi ukasema HIV si swala la muhimu, kwa maana ukiangalia maambukizi katika nchi yetu, especially ukiangalia young generation, watu ambao wako miaka teenagers up to 24 years, maambukizi yamekita sana katika hiyo age group.
Naam. Naam.
So tukisema it is not an important thing, and given that watu wengi nchi yetu ya Kenya, they are below 35 years, so hiyo ni youth, and the largest burden lies on the shoulders of those who are the teenagers and those who are I mean below 24 years and between 13 and 24 years. That is where we have the greatest burden. So it is a concern because we want to raise a generation that is HIV free. And if you look at the aim of this year's objective, we want to reduce new infections. Actually, it's not reduce. We want to eliminate new infections by year 2030. That is to mean by 2030, we should have zero cases of new infections of HIV.
Na ni jambo gani ambalo mtalifanya kuhakikisha kwamba ikifika 2030 hakuna maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Well, the government has put a lot of measures kukabiliana na janga hili.
Naam.
Kwanza tunataka hamasisho itoke kwa community.
Yes.
Kitambo hamasisho ilikuwa inatoka kwa hospitali, lakini saa hii tumerudisha kwa community. That is where unamwambia mwenzako, mi namwambia mwenzako jinsi ya kujikinga, vile dawa zinavyotumiwa, na tunasema wakati unatumia dawa zako vizuri, unakuwa na kitu tunaita undetectable levels of HIV virus in your blood.
Naam. Naam.
That means you have low detectable levels of HIV virus, you cannot transmit, and that is our objective. If you have low detectable levels of HIV in your bloodstream, you cannot transmit. So we want even those who are HIV positive, we want them to take their medicines consistently. They should observe time, they should do as they are required by their doctors, so that we will be having zero infections and new infections by 2030. That is in the world. The government of Kenya is emphasizing that by 2027, we should actually have zero infection. So we have put a lot of measures. Na la muhimu zaidi ni kujijua, kupimwa, ujijue ndio uweze kujipanga.
Hapo kwa kupima sasa, watu wanafanywaje? Maanake kila mmoja ukimwambia kupima anaogopa, anasema mimi, kila mmoja ana wasiwasi. Nyinyi ni hatua gani ambayo mmechukua kuhakikisha kwamba jamii inajua umuhimu wa kupima na wanajitokeza kwa wingi, wanajua hali yao?
Kwa hakika hii siku ya leo, 1st of December, it is known in the world, we commemorate the HIV in the world, na hiyo imetangazwa kwa vyombo vyote vya habari.
Naam.
Serikali imetia mbinu mwafaka kuhakikisha kila mtu anajua siku ya leo tunaadhimisha siku ya HIV ulimwenguni. Hali kadhalika siku ya leo tumeshinda tukizunguka katika kijiji hichi au shopping center ya Thogoto tukiwahamasisha watu. Kama siku tatu zilizopita tumekuwa tukituma jumbe fupi kwa simu zao. Majuma mawili yaliyopita tumekuwa tukisambaza jumbe kwa makanisa, hivyo watu wamehamasishwa kabisa na wanajua leo tuko hapa. Nikirudi kwa swali ambalo umeuliza kuhusu kuogopa, tunahakikisha kwamba ukiingia katika tent yetu kuna zile steps ambazo tunakupeleka.
Kitu cha kwanza tukishamaliza kukuamkua, tunakufanyia kitu inaitwa counseling. Hatuwezi kukupima bila kukufanyia counseling kwa sababu mambo ni mawili, unaweza kuwa negative ama unaweza kuwa positive. And so the part of counseling tunakuprepare kwa haya matokeo yote mawili na kuprepare vile unaweza fanya ukuwa negative ama utafanya aje ukuwa negative. Na tunapata uko positive, kuna yale zile hatua tunakupeleka nazo kuhakikisha umeanza matibabu, kuhakikisha umeshika ile njia inayofaa. Pia tukipata uko negative, kuna njia zile tunazo kupitisha ndio tuhakikishe ya kwamba hujapata maradhi haya.
Na vile vile pia kuna namba ambayo ama kuna watu ambao wamejulikana kwamba hawatumii dawa hasa mwaka huu wa 2023, yani wamekataa kabisa kutumia dawa na wana hivi virusi vya ukimwi. Kama jamii, kama kituo cha afya, mnachukua hatua gani kuhakikisha kwamba wagonjwa ambao mtawapima leo ama mliowapima na wana hivi virusi vya ukimwi wametumia dawa kama inavyotakikana?
Na kwa hakika tuna hiyo changamoto ya watu kukataa kutumia dawa. But as a hospital, as an organization, the NGO, because we are working under CHA, we are really tracing them. Like, you cannot default to medicine like that. We will follow you up, we will trace you, tutakutoa mpaka mvunguni mwa kitanda tuhakikishe umemeza madawa, kwa sababu hatutaki ukae huko nje bila kutumia madawa uanze kueneza ugonjwa huu. So we are doing everything possible. Hakuna kukataa dawa. Heri tutume mpaka chief na sub chief wa kwenyu wakutafuta.
Ni kinga gani ambayo tunaweza kuchukua kujikinga dhidi ya ugonjwa huu wa virusi vya ukimwi?
Kinga ni mbili. Mwanzo unaweza tumia condom, pili unaweza kuabstain. Ama kama sivyo, kama uko kwa ndoa, just be faithful. So to the young people, abstain or use condom. If you are married, just be faithful, stick to your partner and let your partner also stick unto you.
Neno lako la mwisho kwa jamii kuhusiana na theme ya mwaka huu wa 2023 na siku hii ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani.
Ningewaambia Wakenya wenzangu, kwa sababu hamasisho tunataka kuzuia maambukizi kutoka kwa community. Tunataka hii ikuwe ni jukumu la the society ya kwamba wewe mtu utake kujua mwenzako ako aje, umhamasishe abstain, akuwe faithful. To our young people, just be faithful, abstain, wait until you get married. When you get married, stick to your partner, just be faithful, don't sikuwe mtu wa kuhanyahanya, eh. Streets are dirty.
Asante sana.
Karibu.
Huyu alikuwa afisa mmoja wa kituo hiki cha afya cha PCEA ambacho kinapatikana eneo bunge hili la Kikuyu, na amezungumza vizuri kabisa. Kwa hivyo ni jukumu lako kama Mkenya, kama binadamu, hakikisha kwamba unachukua jukumu, unachukua hatua, unajua hali yako na unajua zile mbinu ambazo amesema ndio mbinu bora za kuweza kujikinga. Nasema shukrani zangu za dhati zikuendeni, matumaini yangu ya kwamba kuanzia sasa kama ulikuwa na kauoga basi kataweza kuondoka na uweze kuchukua jukumu ama hatua ya kujua hali yako ya afya ya virusi hivi vya ukimwi. Nasema shukrani sana, hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.